Tulishatoka zamani sana kwenye hizi zama, lakini sijajua kwa nini baadhi ya watu wameturudisha kwenye zama hizi, zama ambazo unakutana na post ya mtu amemposti labda superstar fulani amefariki. Na kibaya zaidi ni kwamba huwa wanatumia template au niseme habari picture, yani ile template ambayo wanaandikia ya chombo fulani cha habari ambacho ni maarufu. Na hii coincidence imemkuta Wema Sepetu, yes, Wema Abraham Isaac Sepetu, huyu Miss Tanzania wa mwaka 2006 huyu, imemkuta hii situation ya kwamba amekutana na taarifa ambayo inahusiana na kifo chake. Yani watu wamepost habari kwamba amefariki, na unajua kabisa kwamba tulishaondoka huku, yani hizi zama tushazivuka zamani sana, lakini kuna baadhi ya watu wamegoma kuendana na mabadiliko, yani wanataka kubaki kule kule ambako tulikuwa zamani. Sasa hii haifai kabisa. Na kwenye hii post ambayo Wema amepost, ni post ambayo inaonekana ni ya Millard Ayo, lakini ni post ambayo hawa makanjanja wa mtandaoni wanatumia kuchafua brandi za watu. So wamepost kupitia template ya Millard Ayo na wameandika Wema Sepetu afariki. That's so sad. Mtu kwa nini ufanye hivyo? Yani kwa nini ufanye hivyo? Hii ni mbaya sana. Yani wamekosa ubinadamu, wamekosa adabu, wamekosa utu, wamekosa kila kitu mpaka kufanya hivi, kwa sababu si tu kumfedhehesha Wema, lakini pia Millard Ayo mwenyewe ambaye ndo chombo chake cha habari. Watu wanamuamini sana. Sasa anapokuja mtu anafanya kitu kama hiki, haijakaa sawa kabisa. Karibu sana, niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Wewe mfanyabiashara, agiza nao kwa sababu wao wanakuhakikishia usalama na uaminifu kwenye biashara yao. Ukiagiza nao haujapoteza. Lakini pia tuko na Jizo Sound, wao pia niko nao hapa vizuri kabisa vyema. Jizo Sound wanakukumbusha kwamba wewe ni Mwafrika, una deserve kupata sound nzuri iliyotulia. So don't worry, they got you covered. Jizo Sound niko nao hapa. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na habari ya Wema Sepetu. Wema amesikitishwa sana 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 na hii taarifa kwa kupost hiyo template ambayo inamuonyesha yeye, picha yake pamoja na picha ya mshumaa, alafu template imeandikwa Wema Sepetu afariki. Kwenye caption akaandika, kumbe nimefariki na sijui. Whoever that made this, Mungu anakuona. Fake news, mtakuja kuumiza watu wanaonipenda kwa pressure. So hii ni habari ambayo si ya kweli na Wema amelaani vikali. Sisi pia tunalaani vikali. Naamini ni habari ambayo haijamfurahisha mtu yeyote ambaye anafurahishwa na anachukizwa na hizi fake news. Kwanza wanapotosha umma, wanahabari wanaonekana hawana taaluma hiyo, wanahabari wanaonekana wako kwa ajili ya kupotosha jamii na si hivyo. Kwa hivyo aliyefanya hivi aache mara moja. Yaani iwe mwanzo na mwisho, kwa sababu haijakaa sawa. Najua na wewe una chochote cha kuzungumza kwenye hili. Uwanja ni wa kwako sasa hivi, hapo kwenye comment zungumza chochote, shauri chochote, hasa chochote, wahusie watu kitu chochote. Drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Na niseme tu pole kwa Wema Sepetu na wote ambao wameshitushwa na taarifa hii, lakini pia tunalaani vikali mtu aliyefanya hivi, kwa sababu anakuja kuonyesha kama tasnia sio watu ambao wanajielewa wanafanya chochote, na hii habari sio ya kweli, ipuuzwe. Na pia tunalaani vikali, tunalaani mno kwa yeyote aliyefanya hivi na aache mara moja.